Na timu za wachezaji wa zamani wa mpira wa maveterani kutoka mkoa wa Dar es Salaam, Lindi na Mtwara zimekutana mkoani Mtwara na kufanya bonanza la michezo ikiwa ni kuadhimisha sikukuu ya Pasaka na kuhamasisha Watanzania kushiriki katika michezo mbalimbali. Wakizungumza katika mashindano hayo ambayo yamefanyika katika uwanja wa veterani mkoani Mtwara, wachezaji hao wamesema ushiriki katika michezo ndiyo njia pekee ya kuisaidia serikali katika utekelezaji wa majukumu.
Nitaongoza bendera ya mkoa wa Mtwara nikishirikiana na madisi wangu wote watano kuhakikisha kwamba mahitajio ya eneo kama hili na mengine yanayofanana na hili yanafanikiwa. Ile mifuko mitano ni ya ishara tu ya kuambia tumeanza kucheza. Mmemsikia Mheshimiwa DC amesema mingapi? Lakini naomba niwahakikishie wote mliotoka Lindi, Dar es Salaam na Mtwara, sisi hatutaleta tu mitano, tutahakikisha viwanja vimefanya nini? Vimekamilika. Kama ni kutumia mikono yetu au kuita wafadhili wengine, kazi hiyo tutamsaidia mwenyekiti na timu yake ili viwanja vyote hivyo vimefanya nini? Vimekamilika.
Ni vizuri sana tuwe na vikundi vyetu vya michezo hii ya veterans na tufanye mazoezi, kwa sababu mazoezi ni afya. Mazoezi yanaweza kufanya ufanye kazi kwa bidii zaidi. Kama mnaoona kwenye timu yetu kuna wachezaji ambao wana umri wa miaka 70 lakini bado wanacheza, na hii kwa kweli itasaidia sana kwenye ujenzi wa taifa letu, kwamba tutaweza kujenga nchi kwa muda mrefu zaidi.
Michezo. Na ukiniona kama ulivyoniona niko uwanjani pale nacheza na vijana bila wasiwasi wowote. Na mimi hapo ninaponiona, mimi sijawahi kuumwa pressure wala sina malaria wala nini miaka yote.
Sikukuu ni nzuri na michezo ilikuwa ni vizuri tu, kwa sababu tunaweka afya vizuri, au sio? Lakini tatizo ndio hilo, maamuzi ambayo kwamba kama amekaa kupanga kukaa mezani kuweza kutoa kitu fulani ambacho wanachokihitaji wao.